Kila tunapokushukuru Bwana unazidi kuwa mkuu zaidi, unazidi kutenda makuu zaidi. Nasi tunalitukuza jina lako, nasi tunakuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai na mwaminifu. Baba, tunakuomba wewe. Amen. Amen. Hebu mshangilie tena. Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Basi tunamshukuru Mungu sana baada ya kuwa na Morning Glory yenye ambayo inazungumza habari ya utumishi katika nyumba ya Bwana, Morning Glory ya utumishi. Sasa tunaingia kwenye sura nyingine ya Morning Glory inayohusiana na habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa kwa muda mrefu tukijifunza habari ya somo la utumishi katika nyumba ya Bwana, ambako tuliweza kuangalia utumishi katika sehemu kuu tatu. Sehemu ile ya kwanza ya utumishi kwa ajili ya kumhudumia Mungu, sehemu ile ya pili ya utumishi kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu, na sehemu ile ya tatu ya utumishi ni kwa ajili ya kuhudumia mwili wa Kristo. Hatujalimaliza somo yote, hata tangu tuanze hatujawahi kumaliza, lakini Mungu akitupa fursa tutakuja kulimalizia tena. Amina wapendwa. Ukiangalia hata kwenye ahadi zenye nguvu bado hatukuweza kuzimaliza. Tukija kwenye uamsho bado hatukuweza kumaliza, lakini pia hata kwenye utumishi bado hatujaweza kumaliza. Yako mambo mengi ambayo unapoangalia, yani unaweza ukashangaa hata mwaka mzima ukajikuta unafundisha kitu kimoja. Na sasa kuna kitu cha muhimu sana ambacho nimekiona kama kanisa tunakikosa, ni habari za Roho Mtakatifu. Kama kanisa, kukosekana kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndicho chanzo kikubwa cha matatizo mengi ndani ya kanisa la Bwana. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu inapokosekana ndicho chanzo kikubwa sana katika kanisa la Bwana. Naposema kanisa la Bwana, sina maana kanisa hili tu tulipo. Nataka tu niwaambie mafundisho haya yanafuatiliwa. Nimekuwa nikipokea message mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni. Nimekuwa nikipokea message mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Nimekuwa nikipokea, maana yake kuna watu wengi ambao mafundisho haya wanayafuatilia, wengine kwa njia ya Facebook, wengine kwa njia ya YouTube. Ndio maana tunayarusha ulimwenguni kote. Kwa hiyo sisi sio sisi tu tuliopo hapa, bali masomo haya yanawasaidia wengi. Na somo letu sasa tutakalokuwa tukienda kujifunza, kama nilivyosema, tunajifunza habari za Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Tutakuwa tukijifunza habari za Roho Mtakatifu katika maisha ya waamini. Nimekwambia kukosekana kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo chanzo kikubwa, kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda dhambi. Tuko sawa sawa? Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda kitu chochote kile. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna lulu au kuna kitu cha thamani ambayo kanisa tumepewa na shetani anajitahidi kukitoa ndani ya mikono au ndani ya waamini, basi ni habari za Roho Mtakatifu. Basi ni habari za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tukaanze tu kujifunza kuangalia ile sehemu ya utangulizi, na tutakuwa tuna masomo mbalimbali, na inawezekana tukavuka mwaka na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutakuwa na masomo mbalimbali yanayotugusa, tutajifunza mambo mbalimbali habari za Roho Mtakatifu, lakini nataka tu tuanze kwenye sehemu ile ya kwanza ya utangulizi, tumtazame huyu Roho Mtakatifu ni nani? Tumtazame huyu Roho Mtakatifu ambaye tutamzungumza kwa takribani ya miezi mitatu mpaka minne. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Sasa na hapa kwenye tafsiri ya huyu Roho Mtakatifu, kumtazama Roho Mtakatifu ni nani, tutakwenda kuangalia katika muktadha, katika sehemu kuu mbili. Na leo tutakwenda tukaangalia ile sehemu tu ya kwanza, na kesho tutakuwa tukiendelea ile sehemu ya pili. Je, Roho Mtakatifu sasa ni nani? Huyu ambaye tunayemzungumza. Wapendwa, swala zima la Roho Mtakatifu kama nilivyosema, Ibilisi Kupotosha sehemu kubwa. Ndio maana leo kuna dhehebu ambalo limezaliwa tunasema Jesus, Jesus only. Maana yake ni Yesu Kristo pekee. Maana yake ile dhehebu halimtambui Roho Mtakatifu. Sasa ni vizuri tujifunze Roho Mtakatifu ni nani. Na leo tutakwenda kuangalia habari Roho Mtakatifu katika tafsiri ya kumwangalia ule uungu wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu nataka tukamwangalie katika ile tafsiri ya ule dhana ya kuangalia ule uungu wa Roho Mtakatifu. Na kesho tutakuwa tukimwangalia Roho Mtakatifu ni nani katika maisha ya muamini. Kumbuka hapa tumejifunza Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini. Tuko sawa sawa? Na leo nataka tukamwangalie tu ule uungu wa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tutakapotulia kwa siku hii ya leo. Kama Mungu atanisaidia nikimaliza hapo nitashukuru sana. Uungu wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Kwa tunaona hapa kuna uungu wa Roho Mtakatifu. Na tunaona jambo la kwanza nataka tuelewe habari za Roho Mtakatifu. Hapa nimesema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika utendaji wa Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ile ya tatu katika utendaji wa Mungu. Ni nafsi ya tatu. Kwa hiyo ni nafsi, tunaposema uungu wa Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika utendaji wa Mungu. Na hapa tuna Mungu Baba, kuna Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi wakati tunaposema Roho Mtakatifu yuko pale mwishoni, huwa inaonekana kama Roho Mtakatifu labda ni mdogo kuliko wale wengine. Hizi zote nafsi tatu zinafanya kazi sambamba. Amina wapendwa. Yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, vyote hizi nafsi tatu za Mungu zinahusika zikitenda kazi. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 na ule mstari wa 19, Mathayo 28 ule mstari wa 19, kwa tunaona hapa inasema, unasema hapa tunaona Bwana Yesu anatoa amri. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hapo anataja mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona hapa Yesu anatamka juu ya habari ya uungu wa Roho Mtakatifu katika nafsi, uungu wa Mungu katika nafsi kuu tatu. Kwa tunaona nafsi kuu ya kwanza tuna Mungu Baba, ambaye tukipata fursa siku nyingine tutamzungumza tu huyu Mungu Baba. Amina pendwa. Lakini nafsi ya pili kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Tukipata nafasi tutakuja kuzungumza ule uungu wa Yesu Kristo, ambao pia kuna mafundisho mengi potofu ya habari ya uungu wa Yesu Kristo. Lakini nafsi ya tatu tunamuona Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu naye pia nimesema hapa napo pia kuna mambo mengi ya upotofu yanayozungumza habari za Roho Mtakatifu yakipotoshwa. Ndio maana nimeamua kuandaa semina hii au kuandaa Morning Glory ya namna hii yenye sura ya Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Mpaka wote tujae Roho Mtakatifu. Wao waliopo hapa ujae Roho Mtakatifu. Wanatusikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii, kama ni YouTube, kama ni Facebook, kama ni Instagram, ujae Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ukishajaa Roho Mtakatifu ndio kila kitu, maana yeye ni Mungu. Lakini jambo tafsiri ya pili ya habari ya uungu wa Roho Mtakatifu, hapa nimesema Roho Mtakatifu ni Mungu asiye na mwanzo wala mwisho. Kwa tunaona ni Mungu ambayo wengine wanasema ni Alpha and Omega, ni Alpha na Omega. Maana yake ni Mungu ambaye hana mwanzo, lakini ni Mungu ambaye hana mwisho. Kwa watu wengi wamefikiri Roho Mtakatifu anaonekana tu kipindi cha sasa, na hasa wakati Yesu akitamka nitawaleteeni msaidizi. Kwa watu wakatafsiri tofauti kabisa. Wakineno tafsiri tutakuja kuangalia vizuri baadaye. Yesu anasema nitawaleteeni msaidizi, watu wakafika kama msaidizi kwa maana Huyu Roho Mtakatifu hakuanzia pale Yesu anapomtambulisha. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu mwanzo. Tuko sawa sawa? Tangu kabla ya mwanzo wa kuumbaji wa kiulimwengu, Roho Mtakatifu alikuwepo, yupo sasa na ataendelea kuwepo. Yeye ni Alfa na Omega, ni Mungu ambaye hana mwanzo lakini pia hana mwisho. Wanadamu tuna mwanzo na tuna mwisho, lakini huyu Roho Mtakatifu hana mwanzo na hana mwisho. Na hapa tunaona, nataka nikupeleke kwenye maandiko sasa. Unaposoma sasa, nitakupa kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, tuone pale ambako ndio mwanzo kwenye kila kitu. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili, Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa pili, na tunasoma pia na ule mstari wa 26. Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tunaona hapo ni kwenye uumbaji. Mungu aliziumba mbingu. Inaposema Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake hapo yuko Roho Mtakatifu kama utakavyoona kwenye ule mstari wa 26. Yuko Roho Mtakatifu, yuko Yesu na Mungu Baba. Haleluya pendwa. Alipo anasema aliziumba mbingu na nchi. Sasa kwa sababu leo tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu, nataka tumwangalie yeye Roho Mtakatifu peke yake sasa. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa tunaona inaposema Roho ya Mungu, maana yake ni huyo Roho Mtakatifu. Na kufundisha katika semina hii kuna majina mengi anapotamkwa Roho Mtakatifu kutokana tu na mahali na wakati gani anatamkwa. Amina pendwa. Tunajifunza kwenye semina hii majina ya Roho Mtakatifu mengi tutapitia kwenye maandiko. Kwa hiyo hapa anazungumza juu ya habari ya Roho Mtakatifu, anasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa tunaona Roho Mtakatifu, tunaona yuko pale kwenye uumbaji. Tunaona yuko pale kabla ya uumbaji. Kumbuka hapa ni kabla. Hapa anaanza, yuko Roho Mtakatifu yuko pale. Na ukasoma ule mstari wa 26 pale ndipo anaposema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa nini asiseme nimfanye mtu kwa mfano wangu? Tuko sawa sawa? Tumfanye maana yake ni wingi. Haleluya.
Amen.
Tumfanye maana yake ni wingi. Nijua hapa tumfanye ana maana ya kwamba Mungu Baba, tumfanye ana maana Yesu Kristo, tumfanye ana maana Roho Mtakatifu kama tunavyomuona kwenye ule mstari wa pili pale juu. Kwa tunaona asema tumfanye mtu kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Anataja pale ndege wa angani, wanyama na nchi vyote vitambaavyo na vyote. Lakini tunaona pale kwenye uumbaji, tunaona ni ushirika wa nafsi tatu zinahusika kwenye uumbaji.
Amina.
Na ndio maana unaona habari za Yesu Kristo na yule mwanamke Msamaria, unaona pale mazungumzo ya Yesu Kristo. Anasema Yesu Kristo anapojieleza juu habari Yesu alikuwepo hata kabla ya Yakobo, hata kabla ya nani. Maana yake Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya uungu. Amina pendwa. Ndio maana alikuwepo hata kabla ya Yakobo na wengine wote. Na sasa hapa sasa tunamzungumza habari ya Roho Mtakatifu peke yake, tunaona Roho Mtakatifu alikuwepo. Yeye ni Mungu ambaye alikuwepo mwanzo, ni Mungu ambaye yupo sasa, na ni Mungu ambaye ataendelea kuwepo. Nataka niondoe ile dhana watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu amekuja baada ya kutambulishwa na Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika nyakati mbalimbali za Biblia, ukisoma kwenye lile Agano la Kale unamwona Mungu Baba anatokea zaidi mbele. Ukisoma hapa katikati mwanzo wa Agano Jipya unamwona Yesu Kristo anatokea zaidi mbele. Na ukisoma sasa hivi unamwona Roho Mtakatifu anachukua nafasi kubwa zaidi. Lakini wote hawa wapo, Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, nafsi tatu katika uungu mmoja. Na sasa lakini pia jambo la tatu ambalo nataka nikalimalizie Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya wapendwa.
Amen.
Nataka nasema hapo Mungu mwenye nguvu kwa sababu ya watu wengine wanapomwambia nitakuleteeni msaidizi, wanafikiri kwamba yupo yupo tu. Huyu ni Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu, sio yupo yupo tu. Anaposema Roho Mtakatifu ni mpole, sio maana yake yupo yupo tu. Huyu ni Mungu mwenye nguvu. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8. Tuko sawa sawa? Matendo ya Mitume anasema nanyi mtapokea nini? Nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona huyu Roho Mtakatifu anakuja na nguvu. Lakini ukasoma sasa ile sura ya pili, unamuona sasa ndipo anapodhihirisha ule uungu wake. Nataka tusome ile sura ya pili, ule mstari wa kwanza, sura ya pili ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Unasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Hiyo ni sura ya pili sasa. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Amina wapendwa, nirudie tena.
Amen.
Hata siku ya Pentecost, hata siku ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu. Amina wapendwa, nataka hapo upaelewe upepo wa nini? Wa nguvu. Ndio huyo Roho Mtakatifu sasa. Tuko sawa sawa? Ukaja upepo, sio upepo wa kawaida. Ukaja upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Sasa kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa tunaona huyu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya wapendwa. Kwa ni Mungu mwenye nguvu. Anaposhuka ndani ya kanisa, anashuka na cheche zake zenye nguvu, anashuka na mamlaka yake yenye nguvu, anashuka na uwezo wake wenye nguvu, anashuka na uponyaji wake wenye nguvu.
Amen. Amen.
Hii ina maana hapa nimesema vitu kama vitatu, kama kwa mfano nimesema kwamba hapa waamini tunapokea karama mbalimbali kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Ukiona hizi karama mbalimbali unaposoma Waefeso sura ile ya 4:11, Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 11, unasema kwamba anasema naye alitoa, anataja pale huduma mbalimbali, karama mbalimbali. Kuna habari ya wachungaji, kuna habari ya wainjilisti, kuna habari, wote hao alitoa. Aliyetoa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya wapendwa. Alitoa. Hapa nilipo ninahubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu siwezi hata kufundisha. Ipo nguvu. Huyu ni Mungu mwenye nguvu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile, ukasoma Matendo ya Mitume ukaenda katika sura ile ya 5, unaweza ukaona kwa mikono ya mitume ishara nyingi zilifanyika na mambo mbalimbali. Kwa kuna vitu mbalimbali ambavyo yuko Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenye nguvu na anafanya nguvu kwa nguvu kubwa. Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa kanisa kupungukiwa Roho Mtakatifu, maana tunapungukiwa Mungu mwenye nguvu. Tuitake sana, tumtake sana huyo Mungu, tumtake sana huyo Roho Mtakatifu. Lakini nikasema kitu cha pili, nasema miujiza inatendeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwamba huyu ni Mungu mwenye nguvu ni kwa sababu ile miujiza mbalimbali inatendeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukimwacha Roho Mtakatifu hakuna miujiza. Unaposoma Matendo ya Mitume Kilitendeka. Nani aliyefanya hayo? Ni Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Ukatoka pale ukaenda ile sura ya 12, unaona Petro yuko kifungoni, kanisa linamwomba Mungu kwa juhudi. Tunaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu inamtoa Petro mahali ambako ndani ya gereza bila kuvunja milango yoyote. Petro anatoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya pendwa. Na ukasoma Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ile ya 16, tunaona Paulo na Sila wakiwa pale Filipi wanaposifu Mungu. Sasa hapa Mungu, unaona nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi kivingine. Kule kwa Petro, Petro anatolewa bila milango kuvunjwa. Lakini ukaenda kwenye sura ya 16 wakiwa pale Filipi, unaona sasa walipokuwa wakimsifu Roho Mtakatifu alishuka. Tuko sawa sawa? Nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka ilisababisha kitu gani? Milango ya gereza yote ikafunguka. Maana yake nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kutenda kazi, inaweza kufanya miujiza ya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya miujiza hata isiyokuwa ya kawaida. Kwa maana yake ipo nguvu nyuma ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Nyuma yake ipo miujiza. Haleluya wapendwa. Lakini kwa sababu ya muda wangu unaniishia, nitaishia pointi ya mwisho na Sound of Hope mtakuwa mnakuja. Lakini pia tunaona uponyaji wa magonjwa. Tunaponywa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Kwa nguvu za Roho nini? Mtakatifu. Ukasoma Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ile ya 14, unamwona Paulo wakiwa pale Ikonia. Paulo anapigwa mpaka watu wanajua amekufa, lakini Roho Mtakatifu, watu wengi wanasema, wataalamu wanasema alikufa kweli. Tunaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu jinsi inavyotenda kazi mpaka inafikia hatua Paulo anafufuliwa. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunapokea uponyaji. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna magonjwa yanayoshindikana. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna uzima. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna uponyaji. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna ushindi dhidi ya majaribu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna mambo makubwa ambayo tukiyaelewa tukaijua siri hii tutamwona Mungu kanisa la sasa. Haleluya. Haleluya. Hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo sasa. Tutakwenda tukamsifu Mungu wetu, na tukisha msifu Mungu wetu, na baada ya kumsifu Mungu wetu, nataka tukamwite Roho Mtakatifu. Mwambie tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie tu kwamba naomba usiombe kitu kingine, kwa sababu ukipata Roho Mtakatifu umepata vyote. Ukipata Roho Mtakatifu umepata baraka za Bwana. Ukipata Roho Mtakatifu umepata uponyaji. Ukipata Roho Mtakatifu umepata vitu vyote. Omba Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu nakuhitaji, nisaidie. Roho Mtakatifu nijaze, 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 nijaze. Mwambie naomba, yani nataka tutembee kwenye kumhitaji Roho Mtakatifu. Tumseme Roho Mtakatifu, tutamke habari za Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie hatutakuwa kanisa la kawaida. Na wanaonisikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii, hautakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa mtu wa tofauti, mtu mwenye nguvu na vipawa na mamlaka ya kitenda kazi kupitia Roho Mtakatifu. Basi tutakwenda kusifu Mungu, tumsifu Mungu kwa namna ambayo kama vile hatujawahi kusifu kwa namna yote ile. Alafu kutoka pale tumwabudu Mungu, Roho Mtakatifu ashuke. Amina pendwa. Akishuka, nataka nikwambie, hiyo nguvu utakayoiona haitakuwa ya kawaida. Majaribu leo unayopitia utapita tu. Kile unachokipitia utapita tu. Mungu akubariki.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Leo kutufundisha habari za Roho Mtakatifu kwamba ndio kila kitu katikati ya maisha yetu, na ndio maana Yesu ukasema ya kwamba ukamtambulisha Roho Mtakatifu kwamba yeye ajaye ni msaidizi na kila kitu. Bwana, tunakuomba, tunaomba Bwana, ijaze kanisa lako, tufungue kanisa lako, tujue umuhimu wa Roho Mtakatifu, umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tusaidie hata siku ya kesho tena, lilete kanisa lako mahali hapa tena, tukakusanyike mahali hapa tena. Hata huyu kutoka nchi mbalimbali anatufuatilia kwa njia za kimitandao ya kijamii. Bwana, naomba Mungu wa majeshi, endelea kumfungua kule aliko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu wa majeshi, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa na kanisa lako Bwana. Tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, hilo ndio hitaji kuu la kanisa la sasa, katika jina la Yesu Kristo. Na sadaka hizi ambazo tumenyoosha mikono yetu na kukutolea asubuhi ya leo, naomba Bwana ukapate kwenda kuzitakabari katika jina la Yesu. Baba, namkabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako, tembea na kila mmoja wetu mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana. Asante, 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 asante.